Ya bana, mambo vipi? Sasa hii time nyingine tena mimi tunakutana ambapo tuliachana jana pale ambapo show ya nani atazima kupitia Idi Mosi kwamba ilimalizika na watu wakajua kwamba ni nani amezima kati ya Young Killer na Young Dee, lakini leo ni usiku wa Kusi, au sio? Mtu mzima Harmonize kwa Ngaru inapigika leo ndani ya Dar Live stage. Lakini pia sio hilo tu, sio kwamba mshikaji yuko hapa, kuna michezo kibao ya watoto ambapo washikaji wameingia humu ndani. Kama unavyoona Dar Live kumependeza, na katika test sound jamaa yupo katika jukwaa kule anafanya mambo yake, ana test sound. Ngoja nipige story mbili tatu na washikaji hapa nijue kitu gani ambacho kinaenda. Kama unaona watoto wamejaa na tunataka tuone hapa. Niruke kama hivi. Ehe, watoto wako hapa. Ngoja nipige nao story mbili tatu. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Warda.
Idi nasemaje?
Nzuri.
Unajisikiaje kumuona Harmonize pale stejini?
Najisikia vizuri.
Kitu gani kinakufurahisha kwa Harmonize?
Anaimba nyimbo na pia zinafunza watu kwa upande mwingine.
Moja kati ya nyimbo ambayo unaipenda wewe ni ipi?
Ile aloimba ile nyimbo yake ambayo anasemea mamake, yani mamake alivyokufa, maisha yake alivyokuwa magumu. Yani ile pale ndo niloipenda.
Unaweza ukaimba kidogo?
Hapana.
Bana poa, asante. Ehe, watoto wako kibao. Mwingine huyo hapa. Baby, mambo mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Mariamu.
Unafurahia kumuona Harmonize jukwani?
Mzuri.
Nyimbo gani ya Harmonize unaipenda?
Yote zote nazipenda.
Zote unazipenda? Unaweza kuniimbia nyimbo moja tu?
Sijui.
Haijui. Bana, mambo ndo kama hivi, watoto ni wengi. Hii ni sehemu ya bembea, lakini pia huyu hapa baby. Huyu anaweza kuongea huyu. Mambo, unaitwa nani?
Amepoa.
Wada.
Unafurahia siku ya Idi? Mtoto mdogo, lakini pia mambo yako kibao na napiga story hapa. Yuko mama hapa, yuko mama hapa. Ngoja nipige naye story. Mambo vipi mama?
Poa, mzima.
Safi kabisa kwako.
Safi.
Habari ya kumleta mtoto katika kusherehekea Idi.
Eh?
Naona umemleta mtoto katika kusherehekea Idi.
Eh.
Mtoto ana enjoy nini na wewe mwenyewe una enjoy nini kupitia siku ya Idi?
Tuna enjoy tu vizuri.
Jukwani pale yuko Harmonize. Unamzungumziaje huyu msanii?
Ah, msanii yupo vizuri.
Moja kati ya nyimbo ambayo unaipenda ni ipi?
Mimi nyimbo za Harmonize sizifahamu zote.
Uzifahamu zote? Bwana, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana humu ndani. Watoto wamejaa kama unavyoona, bembea liko humu ndani, na katika stage Harmonize ye mwenyewe ndo anafanya sound check. Usiku wa leo kina happen. Usiku wa leo kina happen tena, nairudia. Wasanii kibao watakuwepo humu ndani akiwemo ye mwenyewe mtu mzima Harmonize, lakini pia kuna Benpo na wengine wengi. Sasa kama unaona michezo iko mingi, ngoja nivuke hapa kama hivi. Bwana, mimi nitaweza kupanda hapa kweli? Na mimi nipande nikaburuzike? Ah, mimi siburuziki bwana. Niko na begi. Kwa hiyo ustaz, mambo? Mambo? Bwana, huyu sio ustaz. Huyu sio ustaz. Mambo? Unaitwa nani?
Munira.
Munira. Una kwa stejini yuko nani kule? Huyu naye hamjui. Kuna ustadhati hapa pia. Ngoja tumsogeze kidogo, angalia kule. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Shadia.
Kule stejini kuna msanii gani sasa hivi? Unamfahamu Harmonize? Unamjua Harmonize? Hivyo. Lakini akisikia nyimbo ya Kwangwaru inawezekana pia akawa anaijua. Hii ndio bwana, vitu vya Idi pili vinazidi kutamba humu ndani. Sound check inazidi kufanyika. Endelea kuenjoy show kali kupitia Global TV Online. Mimi naitwa Juno Msongo. Story kibao zinaendelea kuwepo. Usitoke hapa kupitia TV yako ya Global Online TV.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.